Karibuni tena katika kipindi hichi tujifunze mixing na mastering kwa lugha ya Kiswahili. Ni mimi Emmanuel Sound Engineer. Ndiyo, leo tunaenda kujifunza kuhusu jinsi ya kumix beat. Beat peke yake, manake instrumental, kutakuwa hamna vocal leo. Kipindi kijacho tutakuwa tuna vocals juu yake. Sasa basi, ombi hili limeombwa na mtu ambaye anaitwa Fanma KY Lexi, Fanma KY Lexi, men jina kali sana. Yeye amesema naomba ufanye tutorial ya beat mixing only, kwamba tuna mix beat peke yake bila sauti. Okay, nitafanya mkuu. This is the time. Sasa tuanze haraka haraka. Kama kawaida kwenye beat mara nyingi kunakuwa kuna drums, si ndio hivyo? Na inafuata bass, then inakuja vitu vingine. Sasa naomba tuanze na drum kwenye tutorial hii hapa. Okay, ngoja ni mix, ni mute vocals zote. Yeah. Nyimbo hii inaitwa Slow Down na imetengenezwa na Jessica Childress. Jessica Childress. Na nyimbo hii ilirekodiwa live. Wanamuziki wote walikuwa kwenye chumba kimoja na wanapiga chombo kwa wakati mmoja. Kwa hiyo ilikuwa ni take moja ya kila chombo. Kwa hiyo utasikia sauti ya mwimbaji kwenye line ya kiki au kwenye line ya snare, I mean track ya snare. Kwa hiyo mazingira hayo ndio jinsi muziki hii inatengenezwa ya live recording. Kwa hiyo kila mic inakuwa ina leak na vitu vingine. Mfano kama walikuwa kuna mtu anapiga acoustic, ungeweza ukasikia acoustic kwenye line ya vocal, track ya vocal. Sasa ukitaka kusikiliza nyimbo hii, nyimbo hii inapatikana kwenye akaunti yangu Emmanuel Mtui, nitaweka link hapo chini uisikilize yote, lakini tunaweza tukaisikiliza kwa sekunde chache.
Clap your hands if you want to. Do you wanna be my baby? 'Cause this could be more than just a one night rendezvous. You got my heart acting crazy, baby. My head just spins every time I think of you. All of the things you.
Yeah, huyo ni Jessica Childress. Sasa twende katika mixing. Tuanze na drums. Ukiangalia hapa nimeweka drums zangu katika kundi moja ili niweze kuwa na kazi ambayo ni safi kidogo. Kwenye drums tuanze kusolo kick drum. Kama kawaida napenda kuanza na kick drum. Sasa kick hii kama tulivyosema ilikuwa recorded live. Na plugins ambazo nimeona nitumie, ngoja tuanze kuanzia mwanzoni na zima zote, alafu tutaanza jinsi kila kitu kinavyokuwa. Na pia ngoja niende kwenye main nizime kila kitu ili tupate kitu ambacho ni natural. Okay, tusikilize kiki. Hivyo ndo jinsi kiki ilivyorekodiwa na ni track moja. Kwa hiyo nilichofanya nikaweka envelope. Nilichofanya nikaweka envelope. Envelope inasaidia kutoa tails. Envelope inasaidia kutoa tails. Kwa hiyo mfano kama ni sauti ya kiki inaendelea kule mbele, ukiweka envelope kama hapo unavyoona nimekata sauti ya mwisho. Kuna topic kuhusu envelope, angalia kwenye videos, pia naweza nikaweka link hapo chini. Kwa hiyo nimeweka envelope, tusikize kabla na inavyofuata. Hapo ipo, hapa hamna. Effect yake tutaisikia vizuri tukishaweka na vitu vingine. Kilichofuata nikaweka equalizer, ambapo equalizer kama tunavyojua kuna topic ambayo nimeshafanya jinsi ya kutumia EQ. Pia naweza nikaweka link ukaangalia masomo yake. Nikaona nikate somewhere around ya 200, nikakata somewhere around 780 hertz na nikakata low kwa sababu kuna nafasi ya bass huku chini. Pia nikakata highs kidogo kwa sababu hi-hat ilikuwepo ndani ya kiki. Nikatoka hapo nikaweka R buzz ambayo ni mono.
Kick ni mono. Sasa Arabas nimeongeza frequency za chini ambazo ni kuanzia 72, sio kuanzia, ni 72. Kwa hiyo 72 inaweza ikawa hapa somewhere hapa ndo nilizoziboost, na ukiangalia kwenye compressor sijazikata. Sasa basi hivi ndio jinsi inavyo sound ikiwa na Arabas. Natoa Arabas, naweka, yeah, nikaona ime sound vizuri, kuna hiyo bass ya Hertz 72. Nikaongeza compressor, ambao compressor sija compress sana kusema kweli. Kama ni threshold nimeweka negative 10, ratio nimeweka 2.7, makeup gain sijaongeza, nimeweka very fast attack, lakini pia nimeweka very fast release kama tunavyoona. Kwa hiyo nitacheza bila compressor na nitacheza na compressor. Hapo hamna compressor, hii hapa ina compressor. Yeah, imejaa. Kwa hiyo hapa nahisi tunaweza tukasikia enveloper kazi yake, kwa sababu iko compressed kidogo, na kwa hiyo sauti zote zinakuja juu. Kwa hiyo utaona hapa jinsi envelope inavyofanya. Sikiliza kwa makini, nitakuwa na play nazima huku na washa, kwa hiyo naangalia hapa na kusikiliza pia. Na unasikia nikiwasha unasikia drum imekuwa tight kidogo, kwa sababu nimetoa zile sauti ambazo hazihitajiki, nimeacha zile muhimu, kwa hiyo zimesikika vizuri. Okay. Tunaenda tuna solo track ya snare, na snare ina sound hivi. Unasikia kuna hi-hat hapa hapo ndani na sauti ya mwimbaji kwa mbali, kama tulivyosema walikuwa wote wana record sehemu moja, kwa hiyo mic zina leak kwenda sehemu nyingine. Kwenye snare sijafanya vitu vingi sana, nimeweka compressor kama hii kidogo, nimefanya hard compression, kwa hiyo nimeweka threshold ya negative 19, nikaja nikaweka ratio ya 2.6, nikaja sijaongeza gain, nikaweka very fast attack, alafu nikaweka release ambayo pia ni slow, kwa hiyo inaendelea inabanwa sana na inakamatwa kwa wakati wa ghafla. Nilikuwa nataka ile isiwe sana ina pump, kwa sababu ikipump sana kuna sauti ambazo zimelink, na sikutaka pia kuweka gate. Gate inakuwa inakamata ghafla. Gate ni plugin ambayo inatumika katika kukata tails pia, ni sawa sawa na enveloper. Nikaweka EQ sijafanya mengi, nimekata tu lows kwa sababu kuna kick, kwa hiyo sitaki kick ziwepo mbili kwenye track, kwa hiyo nimetoa low frequency za kwenye snare. Tusikilize na kick. Yeah, hapo nikaongeza hi-hat. Kwa hiyo hi-hat ipo kwenye kick, ipo kwenye snare, lakini naweka ile hi-hat ambayo mic ilikuwa inachukua hi-hat straight. Hi-hat hiyo ina sound kama hivi. Hapa nimeweka kwenye hi-hat, nimeweka compressor, sija compress sana kama unavyoona hapa ni threshold ni negative 12, ratio ni 2.3, makeup sijaongeza chochote. Kama kawaida nimeweka very fast attack na very fast release. Kwa release inaachia kidogo, sio very fast lakini kiasi chake. Na nita play kabla na, I mean before and after. Unasikia kuna snare, kwa hiyo nilikata snare maeneo haya. Hapo snare hamna. Nikaongeza na juu kidogo ili itokeze kwenye drums. Ngoja tusikilize zote zina sound vipi.